Unaweza kupitia maishani misukosuko mingi sana na matatizo mingi sana sana, mpaka ukajihisi kuwa labda umefanyiwa hasad, kuna mtu anakufanyia ubaya, umefanyiwa ushirikina, kile unalolifanya linakuwa haliwi na matatizo yanafatiliana, likitoka hili linafatia hili, huzuni, stress, maisha magumu, huna maelewano na watu wako, biashara zako hazikai sawa, ukahisi umerogwa, umefanyiwa ushirikina. Mimi nitakupa dawa leo ya kujiepusha na haya mambo na matatizo ya maisha. Tubu, fanya istighfari kwa sana. Kuna matatizo mengine sio sababu kuwa umerogwa, hapana. Kuna matatizo mengine ni kwa sababu ya madhambi yetu tunayoyafanya. Wewe huswali, hufungi, hufanyi adhkari, husomi Qur'ani, wewe ni kusengenya, kugombanisha watu, kufitinisha watu, maneno machafu, ugomvi, kula mali ya haramu. Haya, wewe utaishi vipi vizuri? Ndio utakapoona mambo yako yote yanaharibika, kwa sababu madhambi yako ndiyo yanayokusababishia hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yoyote atakayefata mwongozo wangu hatopotea wala hatopata tabu na mashaka. Yoyote atakayeipa mgongo akaenda kinyume na maamrisho yangu na makatazo yangu, huyo tutamfanya aishi maisha ya dhiki.